Jinsi gani ufanikiwe katika nyakati ngumu? Utafanikiwaje? Kwenye nyakati ngumu, usipokuwa makini kufuata maelekezo, unaweza ukaaibika. Tumeona watu wengi wamefilisika hadharani, nyumba zinauzwa na benki hadharani, wakaaibika. Tumeona kuna watu kabisa walipotea mpaka wakarudi kijijini, waliokuwa matajiri. Katika nyakati ngumu, usicheze nyakati ngumu. Hiyo biashara ambayo unaona kila siku inaanza kushuka, kuharibika, kuwa makini, kwa sababu usipofanya kitu inaweza ikafa kabisa. Kwa usichukulie kawaida. Unapoona kuna dalili za kuanza kushuka, dalili za kuanza kufilisika, lazima uwe makini, usijiamini bila maelekezo. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Neno la Bwana likafanyaje? Likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokaribia Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi, sema Kerithi, kilicho karibu Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, Sarepta mji ulioko mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kwamba maji kidogo chomboni pate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita tena. Mstari wa 12, naye akasema, kama Bwana Mungu aishivyo, sina mkate wala konzi. Mstari wa 13, Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukanifanyie kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza, sema kwanza, mkate kidogo, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Tumalizie sasa, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Maandiko yanasema katika nyakati ngumu, wakati Eliya anakimbia, maandiko yananiambia Mungu akampa Eliya maelekezo. Anasema neno la Bwana likamjia Eliya. Kile ni kitu kikubwa sana. Akapata ufunuo. Wakati Eliya anachanganyikiwa afanye nini, anasema neno la Bwana likamujia Eliya, likampa direction. Unapotaka Mungu akusaidie, akupe ufumbuzi kwenye nyakati ngumu, tafuta ufunuo. Wengi mpo katika shida, kwenye kuchanganyikiwa, lakini hamjawahi kupata ufunuo, maelekezo, ufanye nini. Nini? Akaenda akakaa kwenye kijito, akawa anakunywa maji. Akamwambia na kunguru atakuletea chakula, direction. Kijito kilipokauka akamwambia no, sasa hivi unatakiwa Eliya uhame hapa. Eliya angeendelea kukaa kwenye kile kijito, asingeambiwa mahali pa kwenda, naye angekufa. Eliya nabii alikuwa anapewa maelekezo, direction, mafunuo. Eliya, kijito kimekauka, inuka, nenda Sarepta. Kuna watu wengine ambao katika maisha yao hawana direction, wamekaa mpaka leo Kerithi, wamekaa kwenye kijito, kijito kimesha kauka, bado wao wapo. Kunguru haleti mkate, bado wao wapo. Eliya anashangaa kijito kimekauka, anamwambia Mungu, kijito kimekauka, nafanyaje nabii wako? Anamwambia inuka sasa, nenda wapi? Nenda Sarepta. Ukianza kuona kwenye maisha yako vitu vinaharibika, mwanzo ulikuwa uko vizuri, wateja wanapungua, biashara inazidi kuharibika, kodi ya nyumba unashindwa kulipa, kulipa watoto ada inashindikana, upo Kerithi ndugu yangu, kijito kilisha kauka. Mungu akamwambia kijito kimekauka, usiendelee kukaa kwenye ukame. Inuka Eliya, nenda Sarepta. Awamu hii baraka ziko Sarepta. Awamu hii sio Kerithi tena, nenda Sarepta, kule ndio kuna chakula. Nimeagiza utalishwa na mwanamke mjane, utalishwa na kunguru tena.
Unajua tatizo la Wakristo wengi hawako up to date, hawaendi na wakati, hawapati mafunuo kwa wakati unaotakiwa, wanaishia kumlaumu Mungu. Umekaa Kerithi, Kerithi ilishakauka, wakati wa kulishwa na kunguru ulishapita. Kuna watu ambao hawako spiritually prophetically up to date, wako vile vile. Kuna nyakati na majira, kuna wakati Mungu anatumia njia hii kukusaidia, hatatumia njia ile siku zote. Kuna wakati Mungu anaweza akatumia njia fulani kukuinua, hatatumia ile njia. Tatizo tumeng'ang'ania Mungu atumie njia ile ile. Anamwambia Elia, toka kwenye kijito kimekauka, utafia hapa na wewe ni nabii. Toka kwenye kile kijito, nenda Sarepta, nimemwagiza mwanamke. Elia akatii. Kwa sababu wakati wa kutoka Kerithi ukishafika, toka Kerithi. Wakati wa kwenda Sarepta ukifika, nenda Sarepta. Ndio maana kuna watu wengi hawaendi. Wakati ulitakiwa kwenda kwenye level nyingine, upewe maelekezo mengine, upate ufunuo mwingine, ili Mungu akupeleke kwenye level nyingine, wewe umeng'ang'ania pale pale. Na Mungu ni Mungu ambaye anakwenda na wakati na majira. Elewa hicho kitu. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Unapochelewa kwenye hatua moja kwa muda mrefu, utashangaa vitu haviendi. Na usimzoe Mungu. Mungu si kama wewe. Wewe huwezi muendesha Mungu, Mungu ndo anayekuendesha wewe. Naeleweka chokiongea? Yaani Mungu huwezi kumlazimisha Mungu afanye unachotaka. Wengi mnataka Mungu afanye kama mnavyotaka. Mungu anafanya kama anavyotaka yeye, kwa sababu yeye ni mfalme. Kuna wengine hamuelewi. Unapotaka kwenda kwenye level nyingine, kuna vitu lazima uvifanye ambavyo hata akili yako itakataa. Nawaeleza, kuna vitu Mungu anakuambia ni wakati wa ujenzi. Una 100,000, anza kujenga na 100,000. Ukisubiri mpaka milioni 100 utaozea hapa. Ndio maana watu hawavunji rekodi. Unapochelewa kwenda kwenye hatua mpya, adui atakumaliza, atakufuta kabisa. Kwa sababu kwenye kila hatua ndio kuna baraka zako. Kama hujatii Mungu alichokwambia, adui anakumaliza na unapotea. Kuna wahubiri wengi wenye upako mkubwa kuliko mimi, lakini hawakuchukua hatua za kujihatarisha. Leo hauwajui. Kwa wakati Mungu anasema chukua hatua, nenda toka Kerithi, kijito kimekauka, nenda Sarepta. Wewe unaangalia mazingira. Mungu fanya hapa hapa, Mungu nitendee hapa hapa. Wewe unamwamrisha Mungu. Elia akumwambia Mungu hapana. Mungu badilisha. Mungu nataka kijito hiki kiendelee kutoa maji. Mungu nataka nilishwe na kunguru siku zote. Elia hakuwa na mamlaka hiyo ya kumwamrisha Mungu. Wewe una mamlaka, eti wewe unamwamrisha Mungu. Ndio maana watu hawabarikiwi. Unataka Mungu atumie njia ile ile kukubariki kila siku. Tafuta ufunuo. Muulize Mungu natokaje? Mungu natokaje Kerithi? Mungu Sarepta yangu iko wapi? Mungu nipe maelekezo mapya. Nimeona biashara hii imeshindikana. Nimeuza si mabegi imeshindikana. Mungu naambie Sarepta yangu iko wapi? Mungu nionyeshe niende direction ipi? Mungu uliyenipa ufunuo wa kuanzisha biashara hii. Mungu uliyenipa ufunuo wa kuanzisha kazi hii. Mungu uliyenipa ufunuo, naomba unipe ufunuo mwingine tena. Nipe ufunuo mpya kwa ajili ya ushindi. Nipe ufunuo mpya. Maana Mungu hujaishiwa, maana Mungu hujamaliza, hujamaliza na mimi bado hujamaliza. Kuna vitu vikubwa viko mbele yangu. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema natoka Kerithi.
Natoka Kerithi.
Mungu hajawahi kumtisha mtu ili afanye. Anakupa hiari ufanye au upuuzie. Nisikilize, nakupa kitu cha ajabu sana hapa. Elia anamwambia mwanamke, nipikie mimi. Anaongea lugha rahisi, anamweleza kitu rahisi. Yule mama hakujua Elia ni nani. Kwa akaanza kusita, anasita, anasita. Kumbe ukombozi wake ulikuwa unakuja. Kuna wengi mnasikia sauti hii, naongea lugha ya kawaida huku nacheka, lakini kumbe ukombozi wako umekuja mlangoni. Mungu haji kwa matisho. Elia anamwambia mwanamke, sikiliza, nipikie, nipe hicho chakula, nile mimi kwanza. Achana habari ya mtoto, achana habari ya wewe, nipe mimi, nipikie. Yule mama akaanza kusita, akasema kama maji nakupa maji. Si maji aliyatolea mama wa watu. Maji yalikuwa ni expensive, maana miaka mitatu mvua ifanyaje? Mvua inyeshi. Mito imekauka.
Ila mama alibakiza maji, sijui aliyatolea wapi. Akasema wewe baba, wacha nikupe tu maji. Elia alianza nipe maji. Wakati anaenda kumpa maji, alipoambiwa maji, akawahi kukimbia. Akamwambia no, akachange. Sitaki maji tena. Nipe maji, nipe na mkate. Mama akashangaa, huyu baba wa aina gani? Kaniomba maji afu katikati akabadilisha gia, nipe na chakula. Mama kaanza ubishi, haiwezekani. Wewe mwenyewe unaona hali ya hewa ikoje, uchumi, dola imepanda, hali ni mbaya. Anaambia sikiliza, wewe nenda kanifanyie kama nilivyokuambia, nipe mimi kwanza. Hakumwambia nini, ukinipa si nini. Mama alipokubali kutoa, ndipo Elia akaanza kutabiri. Akasema sikiliza, pipa lako la unga halitafanyaje? Halitaisha. Baada ya kutii. Ili ufanikiwe katika nyakati ngumu, lazima utafute neno la Bwana. Mungu akupe ufunuo. Mungu akupe mwelekeo. Haleluya. Tafuta kitu kipya kila siku, tafuta direction mpya. Usikae kwenye mambo ya zamani. Mungu alikusaidia ukapata biashara hiyo, umeona biashara iende vizuri, mwambie Mungu, hujamaliza bado. Mungu naomba niambie. Nilikwambia huwezi kupata ufunuo wa Mungu kiurahisi. Kuna wakati utafunga na kuomba, kuna wakati wa sadaka. Huwa nawaambia unapotoa sadaka zile kubwa zinakupa mawazo mapya. Pap! Kuna wakati wanatoa sadaka na shangaa giza limeondoka kwenye akili yangu, naanza kushangaa, napata mawazo mapya, napata akili mpya. Sadaka inaleta ufunuo.